Bwana, katika kujiandaa na michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kujiandaa vyema kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka nchini Libya. Tunafahamu mchezo huo wa wekundu wa Msimbazi Simba huenda ukapigwa kati ya Septemba 13 ama 15, mchezo wa kwanza ambao utapigwa kule nchini Libya ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni. Sasa tunafahamu mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo wa kirafiki wa kujiandaa na mchezo huo uliweza kucheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani na mchezo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la wekundu wa Msimbazi Simba likifungwa na mshambuliaji mpya raia kutoka Kameruni Christian Leonel Ateba ambaye alifunga goli hilo. Sasa leo wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki na mchezo huo ulichezwa kwenye uwanja wa KMC Complex, miongoni mwa mchezo ambao haukuonyeshwa popote wala haukuwa na shabiki yoyote yule, na tuliona taarifa ikitolewa na afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ni mchezo ambao hautokuwa na shabiki yoyote kwa sababu ni mchezo wa kujipima nguvu, lakini pia kuweza kulinda pengine wale ambao pengine anaweza wakarekodi mchezo huo na kuweza kuvujisha pengine mbinu za kocha Fadlu Davids kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli. Sasa mchezo huo wekundu wa Msimbazi Simba ameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Wafungaji kwenye mchezo huo bwana ni MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua ambaye alifunga goli kwa njia ya penati, lakini goli la pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba liliweza kufungwa na mchezaji Sare Karabaka kwenye dakika ya 90, wakati Jean Charles Ahoua akifunga goli hilo dakika ya 24 kwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo hayo ndio matokeo ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa kirafiki, wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi huo wa magoli 2-0, mchezo wa kujipima uwezo dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia cha kuvutia zaidi kwenye mchezo huo bwana ni uwepo wa aliyekuwa nahodha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na si mwingine ni John Bocco Rafael Adebayo, ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mchezo huo akiwa na timu yake mpya ya JKT Tanzania. Bwana, tunafahamu ni John Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa na akiweka rekodi ya aina yake akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Na baadaye tuliona taarifa za John Bocco kukabidhiwa kikosi cha vijana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zikawepo kwamba John Bocco amepewa majukumu mengine, kwa hiyo hatarudi tena uwanjani. Lakini kwenye dirisha kubwa la usajili bwana likatokea la JKT Tanzania kuweza kutangaza usajili wa John Bocco Rafael Adebayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo ni rekodi nyingine, anakutana na timu yake ambayo alikuwa akitumikia kwa muda mrefu, lakini pia akiwa kiongozi ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo moja kati ya tukio la kuvutia kwa John Bocco Rafael ambaye alivalia jezi nambari 9 kwenye mchezo huo. Lakini pia tumeona nyota kadhaa kwenye mchezo huo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona pia vijana ambao wamepata nafasi kutoka Simba B. Tumemshuhudia Kuse Ngama pia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshiriki mchezo huo, lakini pia na wachezaji wengine kina Valentino Mashaka pia tumeona kwenye mchezo huo. Lakini cha kuvutia zaidi ni goli la MVP. Miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanazungumzwa kwamba huenda wakafanya makubwa ni Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast msimu uliopita aliyesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya goli ambalo limezidi kuwa furahisha mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Jean Charles Ahoua huenda pia goli lake limewaka kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu tunafahamu mchezo uliopita Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli mawili. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za ligi, lakini pia hata mechi za kirafiki akiweza kuingia kambani. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kuhusiana na matokeo ya mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa kujiandaa na kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu ligi imesimama kwa sasa tukipisha kalenda ya FIFA na CAF kwa michuano ya kimataifa. Kwa upande wa bara la Afrika tunafahamu kuna mashindano ya kufuzu AFCON 2025 kule nchini Morocco, lakini pia Ulaya huko kuna mashindano yanaendelea ya kufuzu Euro. Kwa hiyo iko hivyo. Wakati mataifa yakiwa kwenye mashindano hayo, tumeona baadhi ya vilabu vikiendelea kujiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo ya ligi Lakini pia tuliona pia kwa upande wa Yanga wakicheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Kiluvya, lakini pia walicheza dhidi ya Cosmopolitan. Wekundu wa Msimbazi Simba, huu ni mchezo pia wa pili ukiachana na ule mchezo wa Al Ahly ya Sudani. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kuhusiana na matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuibuka.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.